Fei. Fei. Naomba. Shika tena. Shika. Fei. Asante Mungu. Fei. Fei. Utapoa.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Mm. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Kafe, mimi nakuelewa sana kwa sababu umekuwa na kulelewa kwenye familia ya mzee yenye mila sana. Ila ninachojaribu kukukumbusha hapa ni kwamba wewe pia ni binadamu Kafe, ambaye unahitaji baadaye yako kesho, au unahitaji kuwa mtumwa kila siku kwa huyu mzee, si ndio? Kwani Kafe, hauna ndoto ya kuwa na familia? Pokea simu, huwezi jua jambo lina umuhimu kiasi gani.
Madam, hali ya Faima sio nzuri sana, maana amekunywa pombe nyingi sana na amepoteza fahamu.
Naomba nikupeleke, maana ni jambo la dharura sana, nahitaji uwepo wa mwanaume.
Hapana Peter, Faima hatakiwi kujua kwamba mimi na wewe tunafahamiana. Atakuwa sawa tu. Jambo lingine, naomba usimwambie bosi juu ya hili, maana ni uzembe wangu tena.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sasa.
Nisamehe, nimeshindwa kufika kwa wakati malkia wangu. Vipi, umeumia popote? Oh, Mungu wangu. Umenitisha. Nisamehe binti yangu. Kikweli nimeshindwa kuziongoza hasira zangu. Ni kwa sababu muda unazidi kuisha, alafu hatujapata mwanzo mzuri. Ila naahidi kutojirudia tena hili.
Hebu subiri. Nina wazo. Unaonaje tukimpigia simu sekretari wa kaka Chris? Tumuulize kuhusu ratiba za leo. Labda tunaweza tukapata pa kuanzia.
Sidhani kama tunaweza tukapata chochote, kwa sababu kaka Chris hajawahi kufanya jambo lolote bila kunishirikisha. Sasa how come afanye yote hayo bila hata kuniaga? No, hapana. Kaka Chris sio mtu wa aina hiyo.
Nimezama nikazamia kwenye penzi, sijiwezi oh.
Kuna shida gani tena mpya humu ndani? Mbona nakuwa hivyo?
Nikuulize, wewe ndio una shida gani ambayo umesababisha humu ndani hakujalika wala kulalika? Ulipata na nini mpaka unashindwa kupiga simu? Watu tunakaa humu ndani tuna wasiwasi.
Sawa, nimekosea. Samahani, lakini mbona unaongea kwa makasiriko sasa? Ni kwamba nilipata dharura kidogo. Nilipigiwa simu kwa kina Fei. Fei alikuwa na matatizo. Kwa hiyo ndo maana nilienda kule.
Na vipi kuhusu kulowesha nguo zako? Maana sijapata ratiba ya mvua leo.
Ni kama hivyo nilivyokuambia, ni kwamba nilienda kule alikuwa na matatizo, kwa hiyo katika harakati za kumfanya akae sawa ndo, ila hakuna tatizo, niko sawa. Sasa mbona unaondoka? Sophie?
Samahani, sikuwa na maana ya kuwasumbua.
Dada, huo utaratibu wa kuingia chumbani watu wamelala umeanza lini? Yaani namaanisha inatakiwa abishe hodi wakati wa kuingia ndani, ila sio swala. Habari ya asubuhi.
Salama. Samahani, sikujua kama umelala huko. Nimechemsha supu asubuhi na mapema ili nimletee Fei, maana jana Chris aliacha maagizo kuwa asubuhi na mapema nimwandalie supu ili apate nguvu.
Oh, Mungu wangu, nilishindwa kukumbuka toka jana usiku. Sikujua kama alifika salama pia, na sikumwambia kama anaendelea vizuri. Jamani, si atakuwa na wasiwasi?
Mungu wangu. Huyu inaonekana atakwenda kulala chumbani kwake usiku.
Dhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay.
Sister Manka, una uhakika Chris alipotoka hapa jana alikuwa sawa kweli? Maana anapiga simu zangu hapokei na nimekuta missed call nyingi sana za Jafari. Sijui atakuwa na shida gani.
Faima, mbona huyo kijana anatumia muda wako mwingi mpaka unataka kujidhuru ili mimi nionekane nimeshindwa kukuongoza? Au unanitakia nini yani? Siku haijaisha umeshaanza kumfikiria kwa hofu. Yaani kilichotuleta TZ tutashindwa kukifanya kwa sababu ya kumfikiria huyo Chris, si ndio? Leo siku ya tatu hujatoa maamuzi, tunafanya kazi na nani kwa sababu ya huyo boy wako?
Lakini madam, ni vizuri kumjulia hali, maana yule kijana ni mtu mzuri kwa Fei. Yaani jana nilivyomkosa kwenye simu baada ya Fei kunywa pombe nyingi, ilinibidi nimpigie yeye. Alikuja haraka bila kusita na akamfanyia huduma ya kwanza ya kumzindua.
Hivi alikausha nguo zake kweli?
Hapana, wala hakukumbuka kukausha nguo zake, aliondoka.
Chris,
Jafari, sio kama unavyofikiria. Yaani alitaka kudondoka ndoo.
stop! Yaani sitaki kuamini kama binti mdogo kama Sofia anaweza kakushawishi na wewe ukashawishika. Si dada yako huyu. Chris, unafanya nini?
Sophie, hebu ongea kitu basi. Jafari, mimi ni mtu mzima, najiheshimu. Kwa hiyo najua kutofautisha kati ya ndugu na madada wa kawaida. Acha kunifikiria huko tafadhali.
Sophie, kwa moyo wako umetulia sasa. Yaani huoni hata aibu kutembea na kaka yako? Yaani huhisi hata kama ni kitu cha ajabu. Una enjoy tu. Kweli. Kitanda haki za hera. Leo ndo nimesadiki maneno ya Sophie. Yaani wewe sio ndugu yetu wa damu.
Jafari,
Ndio, wewe sio. Kwa hiyo hivi ndio mema ujilipe kwa wema wote uliotutendea, si ndio?
Kwa hiyo haya ndo maneno ambayo umeamua kuyazungumza mbele yangu. Kijana ambaye nilikukuza katika falsafa zote za kimaisha. Nimekufundisha ukomavu wa matukio yote ya kiini macho. Usiwe mkurupukaji wa maneno. Jifunze na uelewe tukio husika, ndo ufanye maamuzi. Leo umeamua kunivua nguo mbele ya Sophie bila kuangalia utu wangu, hata ukutaka kupima uzito wa maneno. Unazungumza tu kwa kuwa wewe ni kaka. Umenivunjia heshima sana leo Jafari. Asante.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi oh. Maana huyu wa sasa ananiweza, ananiliwaza, napewa vya Tanga kutoka bara, ananichanganya, napewa raha, oh raha, halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu.
Sister, kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Acha nikamtafute huyu mwanaume maana akili yangu imeshindwa kabisa kutulia. Sijui kwa alipo anaendeleaje.
Lakini Fei, nishaandaa chakula mezani. Njoo kwanza tule, tukiwa tunajadili nini cha kufanya.
Kiukweli kabisa siwezi, maana napata hisia mbaya kila nikifikiria kuhusu yeye. Na mbaya zaidi, mdogo wake hapokei tena simu zangu.
Kweli umependa.
Ila kiuhalisia yule kijana hajapata na tatizo lolote. Labda tu ana mambo yake yanamvuruga, ndio maana hataki kuwasiliana na wewe. Kwa sababu angekuwa amepata ajali tungeshafahamu. Maana timu ya Afande Jali jana ndio ilikuwa inafanya doria. Na kitu kingine, Fei yule ni mwanasheria. Muda mwingine kesi zao huwa zinawachanganya. Usiendekeze hayo mambo na kushauri.
Vipi kazi iliyokuleta hapa? Umefikia wapi? Ila mpaka muda huu nikikuuliza, Kate yuko wapi? Utanijibu hujui. Ila ya kwangu umekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Sasa askari, fanya kazi iliyokuleta. Mengine niachie, nitadili nayo mwenyewe.
Samahani Mage, sijisikii kutumia chochote. Yaani ninajihisi ni kama nipo kwenye ndoto ambayo natamani niamke na niikemee.
Relax kwanza. Tuliza akili, alafu ndo uniambie kilichotokea.
Mage, yaani sijui naanzia wapi kukuelezea. Najihisi mkosefu sana. Nimekosea pakubwa sana. Kiasi kwamba najihisi kabisa sistahili kupewa msamaha na yeyote. Na yote yamesababisha Sophie.
Okay, mimi nakuelewa Jafari. Lakini si kila tatizo tunapaswa kulitatua kama tatizo kubwa. Kadri unavyozidi kulifikiria kwenye akili yako tatizo unazidi kulikuza. Unaongeza msongo wa mawazo, mawazo juu ya mawazo, wakati ulitakiwa tu kulitatua. Na matokeo yake badala utatue tatizo, basi unaongeza tatizo juu ya tatizo.
Sawa. Mage, hebu niambie naanzia wapi? Naanzia wapi kuongea na kaka Chris? Yaani nimemkosea kiasi kwamba siwezi hata kumwangalia usoni. Yaani hasira zimenipelekea kufanya vitu ambavyo
Don't cry. It's okay.
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo Moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama nyuma juu.